Singida umepata fedha kwa mwaka mmoja za maendeleo bilioni 232. Katika fedha hizo zaidi ya bilioni 26 amezipeleka kwenye huduma za afya, kwenye ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa zahanati. Katika mkoa wetu anajenga vituo 15 vya afya kwa wakati mmoja. Sio jambo dogo. Unajua, unaweza ukapeleka kwenye bajeti mkaambiwa hiki tutajenga mwaka kesho, kingine mwaka kesho kutwa, kingine mwaka kesho, mpaka mnafanya uchaguzi mna kituo hiki kimoja. Lakini tunajenga vituo vya afya 15 ikiwemo hapa Gumanga na kule Ilunda, vituo viwili katika halmashauri yetu ya Mkalama. Hoja ya wanamkalama ni nini? Si maendeleo. Kama hoja ni maendeleo, hoja ya maendeleo mama watu ameiweza. Tuseme lingine, lakini kama ni hoja ya maendeleo mama ametoboa, tumpigie makofi sana. Na hoja ya maendeleo ndio hoja ya wananchi wa Singida, na nadhani ndio hoja ya mikoa yote, kwa sababu tunataka maendeleo. Wamesema kina mama hapa kwamba walikuwa wanatoka hapa wakitaka kujifungua kwenda mbali kusafiri, wakati mwingine anajifungulia ndani ambapo madhara yake wote mnafahamu ni makubwa. Leo tuna kituo chetu cha afya na pale tuna hospitali ya wilaya, tutaendelea kuiboresha. Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba muendelee kumuunga Mheshimiwa Rais, na sehemu moja ya kumuunga ni kuchapa kazi. Kuchapa kazi ili kuondoa maskini kwa kutumia barabara zilizopo, kwa kutumia miundombinu inayojenga, ili tuweze kuwa na watu ambao baadaye wanakuwa na uchumi unaojitosheleza na tunaondoka na umaskini.
Kituo cha afya tulivyo navyo tuna kata 17, chenye sifa ya kuitwa kituo cha afya ni kimoja tu, Kinyamburi. Unaweza ukafikiria sasa wilaya nzima tuna kituo cha afya cha Mkalama ambacho hakina sifa ya kuwa kituo cha afya, hakifanyi upasuaji. Tuna kituo cha afya Kinyangiri pia hakifanyi upasuaji. Huwezi kusema ni kituo cha afya ambacho kinaweza kikawa rufaa kutoka kwenye zahanati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuondoa kituo cha afya cha Kinyamburi, tuna kituo cha afya ambacho kinajengwa hakijamalizwa, kile cha Ilunda, lakini na hichi hapa ambacho hela imeshuka. Kwa jumla tutakuwa na vituo vya afya vitatu. Kwa kweli ni kazi kubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Rais. Ameingia ndani ya mwaka mmoja ndani ya wilaya ya Mkalama anajenga vituo vya afya vyenye sifa ya upasuaji viwili. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Kina mama piga kelele. Tunashukuru ndugu Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Kina mama tulikuwa na kilio kikubwa sana. Unapopangiwa kwenda kujifungua unaanza kuwaza, unakuta ndani hauna hata 100, afu unaenda kujifungua. Hauna hata senti. Unamwambia baba, anakuambia mimi sina hata 100. Ukifika uchungu jifungulie nyumbani. Kwa hiyo kituo cha afya tumekipata hapa, tumefurahi, tunakuomba Mungu.
Shughuli maalum ya kuendelea na ujenzi wa vituo vyetu vya afya ambavyo vimepata fedha kutoka serikalini. Na kwa upande wa Mkalama tulianza na kituo cha Ilunda na sasa hivi tunaendelea na kituo cha Gumanga. Hapa tunajenga jengo la wazazi ambalo pia litakuwa na huduma za upasuaji. Kwa maana hiyo, zile rufaa ambazo zilikuwa zinatoka hapa Gumanga kwenda kwenye hospitali zingine, huduma hizo za upasuaji zitakuwa zinafanyika hapa hapa. Kwa fedha hizi ambazo ni milioni 250 zilizotangulia kufika, tutajenga jengo hilo la mama na watoto, lakini pia jengo la kufulia pamoja na kichomea taka. Najua katika hospitali tunazalisha takataka nyingi na lazima zitunzwe vizuri ili kuepusha maambukizi mbalimbali. Lakini awamu ya pili ambayo itakuja ya milioni 250 tutajenga jengo la wagonjwa wa nje, tutajenga maabara, lakini pia tutajenga zile njia za kuunganisha majengo yote ya kituo chetu cha afya.